Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kubadilishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wana Yanga wanakwambia zikipita siku nyingi bila kuiona Yanga, wao wanaona kama hivi hawajatazama mpira wa miguu. Basi kama kawaida, Yanga hii leo wanashuka dimbani kuvaana na Mafunzo, mchezo wa kirafiki. Mafunzo hawa wanatokea huko Zanzibar. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi amekuja na mabadiliko machache kutokana na baadhi ya wachezaji kutokuwepo. Amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia wachezaji ni tofauti na wale ambao tumekuwa tukiwazoea siku zote. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza mchezo wa hapo baadaye. Golini ni Eric Johora. Wana Eric Johora tunafahamu pia ni muda mrefu wana Yanga pia hawajaweza kumshuhudia. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi ameona sasa ni wakati wake pia kupewa nafasi. Tunafahamu pia magolikipa wawili hawapo, yaana kwamba golikipa kutoka nchini Mali Djigui Diarra ambaye yupo kwenye upande wa timu ya taifa tayari huko atarejea hivi punde, lakini pia upande wa Aboutwalib Mshery alikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia beki wa pembeni kulia ni Juma Shabani. Juma Shabani tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake siku zote. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi anaendelea kumuweka kwenye kikosi cha kwanza. Ni mchezo wa kirafiki, lakini ni mchezo ambao anaweka sawa wachezaji wake. Wakati huo beki wa pembeni kushoto Yasini Mustafa. Yasini Mustafa tunafahamu pia hajaonekana kwenye nafasi hiyo kwenye michezo ya hivi karibuni ya klabu ya Yanga, amekuwa akicheza zaidi Farid Mussa na ameonyesha uwezo wa juu sana mpaka timu ya taifa pale akaweza kuitwa kwenye eneo hilo hilo la beki wa kushoto. Wakati huo mabeki wa katikati Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu pia kutokea huko Zanzibar, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anakaba kwa akili zaidi licha ya kutopata nafasi mara kwa mara kutokana na uwepo wa mabeki wengine hapo. Nazungumzia Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala ambao wamekuwa wakipata nafasi pia ya kucheza kwenye eneo hilo. Lakini pia atakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Yannick Bangala. Yannick Bangala pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa na umahiri wa juu sana kwenye eneo la ulinzi. Hivyo kama kawaida kwa upande wa kocha Mohamed Nabi, yeye anaendelea kumweka kwenye eneo hilo la ulinzi. Wakati huo eneo la viungo katikati kuna mabadiliko kidogo. Abubakar Salum Sure Boy, ubora wake na umahiri wake anaendelea kucheza kwenye eneo hilo. Tunafahamu ubora wake pia, tunafahamu namna ambavyo akicheza kwenye eneo hilo anakuwa na ubora wa juu sana. Hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la kiungo cha katikati, lakini pia atakuwa akisaidiana na Deus Kaseke. Deus Kaseke tunafahamu pia ana uwezo wa kucheza vizuri kwenye eneo la kiungo. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi ameona sasa kutokana na kuwa na idadi chache ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo hilo, ameona sasa ni wakati pia wa kumpa nafasi Deus Kaseke acheze kwenye eneo hilo la kiungo. Hivyo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji Balama Mapinduzi Kipenseli ni muda mrefu pia kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, mchezo wa kirafiki wa Mafunzo. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi ameona pia ampe nafasi sasa aweze kuwaonyesha wana Yanga kwamba je, Balama ni yule yule au bado kuna vitu vimepungua kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo ambayo amekaa nje kwa muda mrefu sana. Wakati huo winga wa kulia Dickson Ambundo. Dickson Ambundo anapata nafasi pia naye ya kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Ni winga ambaye yupo vizuri kweli kweli, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo kushoto atakuwa akitokea Chico Ushindi. Chico Ushindi tunafahamu pia naye yupo vizuri kweli kweli, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo la winga.
Tunafahamu pia ubora wake kama hivi bado wana Yanga wanasema kwamba bado hajatoa hata robo ya ubora wake, hivyo bado wanaendelea kusubiri. Kwenye eneo la ushambuliaji ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ushambuliaji, uwe mchezo wote ule wa kirafiki, wa ligi, amekuwa anaanza moja kwa moja, amekuwa anamweka nje Heritier Makambo. Hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Mchezo ambao kweli kweli utakuwa ni mzuri kwa sababu Yanga wanaendelea kujiimarisha na kujiweka vizuri. Kwa upande wako unavyotazama namna ambavyo kikosi kilivyo, je, Yanga kwenye kutoboa hapo baadaye dhidi ya Mafunzo au ni mchezo ambao utakuwa mgumu zaidi kutokana na idadi ya wachezaji wengi kutokuwepo? Unadhani itakuwaje mchezo huo? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Kumbuka hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.